Kutokana na kuimarika kwa usalama katika barabara ya Lamu kuelekea Garsen, wahudumu wa magari ya abiria yanayotoka Lamu kuelekea Mombasa wameitaka serikali kuwaruhusu kusafiri nyakati za usiku. Hii ni kutokana na kuimarika kwa biashara katika maeneo hayo. Aidha, wakizungumza katika kivuko cha Mokowe Jeti, shirika la kutetea haki za binadamu Haki Afrika kimeapa kuwasilisha malalamishi katika kamati ya usalama ya Seneti na ile ya bunge la kitaifa ili kuwawezesha wahudumu hao kusafiri wakati wowote kama wenzao nchini.
Tunaomba rais wetu, kiongozi wetu mpendwa, atuweze kwamba ataweza kuturuhusu kwamba magari yakitoka usiku hapa yaende zake direct mpaka Mombasa, na wale kutoka Mombasa usiku waje zao direct mpaka zao Lamu hapa.
Sisi tumeona ni kaunti ya Lamu peke yake ndio tumewekewa kizuizi hiki sana cha usiku, na wakati sisi tunaona security iko sawa, sijui shida iko wapi.
Kwa hivyo sisi tuna petition senator ili iweze kuangalia masuala ya usalama na masuala ya masaa ya usafiri ili wakazi wa Lamu wasikuwe disenfranchised kama watu wengine, waweze kupewa nafasi kama Wakenya wengine.
Tunaomba serikali yetu ya our President William Samoei Ruto, vile amesimama na Lamu kutuimarishia amani, ametuwekea security ya kutosha. Tunaomba barabara sahihi mtufungulie, watu wetu wanaumia, uchumi uko chini. Tunaomba barabara iweze kuoperate 24/7.